Ndugu zangu wanahabari, nimewaiteni hapa kwa ajili ya kuwapeni taarifa za msiba wa mwenzetu, kiongozi mwenzetu, katibu tawala wa mkoa wetu wa Arusha, ndugu Richard Kwitega, ambaye amefariki leo saa 9:50 katika kituo cha afya cha Magugu kule wilayani Babati. Marehemu alikuwa safarini akielekea Dodoma kikazi, ambako kuanzia kesho na kesho kutwa alikuwa anahudhuria vikao ambavyo vilikuwa vinajumuisha wakurugenzi na makatibu tawala wa mikoa na waheshimiwa ma-DC. Na alikuwa kwenye gari lake la ofisi akiwa na dereva wake Bwana Constantino Lubango, na walipofika pale maeneo ya Mdoli, eneo la Mizani, gari yao iligongana uso kwa uso na basi la Makara ambalo lilikuwa linatoka Babati kuja Arusha. Ajali hiyo ilitokea kama kwenye saa 9 hivi kamili. Sasa juhudi kubwa sana zilifanyika pale ili kuweza kuwasaidia majeruhi, na uongozi wa Mzani pale ukatoa gari lao ili kuwapeleka majeruhi kwa ajili ya matibabu zaidi kule Babati ambako kulikuwa ni karibu zaidi kuliko huko Arusha. Na walipokuwa wanawapeleka Babati, hali ya marehemu Kwitega ilikuwa ni mbaya sana. Na kwa kuwa tulikuwa tulishaongea na uongozi wa mkoa wa Manyara, kwa maana ya mkuu wa mkoa, katibu tawala wa mkoa na mganga mkuu wa mkoa, wakaamua wapite kwanza pale katika kituo cha afya cha Magugu ili apate matibabu ya haraka haraka yatakayomwezesha kufikishwa kule Babati hospitali ya rufaa ya mkoa. Uongozi wa mkoa ukiongozwa na mkuu wa mkoa waliwahi kufika pale Magugu, na juhudi mbalimbali zilifanywa na waganga wakiongozwa na mganga mkuu wa mkoa wa Manyara, lakini kwa bahati mbaya sana ilipofika saa 9:50 katibu tawala wetu Bwana Richard Kwitega akafariki dunia. Hali ya dereva bado si nzuri sana, lakini ameshapelekwa kwenye hospitali ya rufaa kule mkoa wa Manyara na anaendelea na matibabu. Na sasa hivi hapa niko hapa na viongozi mnaowaona, mwenyekiti wetu wa chama wa mkoa, katibu wa chama wa mkoa, mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Ngorongoro na wakuu wa wilaya wengine wanakuja ili tupokee mwili wa marehemu hapa. Tumeamua kwamba mwili wa marehemu uletwe hapa Arusha wakati tukisubiri mipango ya kusafirisha mwili wa marehemu kwenda nyumbani. Lakini mipango yote hii sasa itategemea na familia ya marehemu jinsi ambavyo itakavyokuwa wamepanga. Kwa hiyo mpaka sasa hatuna mipango yoyote ambayo naweza nikawaeleza inayohusiana na namna ambavyo tutamsafirisha mwenzetu kwa ajili ya kwenda kumlaza katika nyumba yake ya milele. Msiba uko hapo nyumbani kwake ambako baadaye tutakutana pale na waombolezaji wote pamoja na viongozi Lakini tukisubiri zaidi maelekezo ya familia, lakini vile vile na maelekezo ya kutoka TAMISEMI ambayo itakwenda sambamba na mipango ambayo sisi kama mkoa tutakuwa tumeipanga kwa ajili ya kumsafirisha mwenzetu. Mtakumbuka kwamba marehemu Richard Kwitega kwa mara ya kwanza alihamishiwa hapa mkoani Arusha akitoka Kagera akiwa kama katibu tawala msaidizi wa mkoa aliyekuwa anashughulikia na utawala na rasilimali watu mwaka 2014. Na ilipofika mwezi Aprili mwaka 2016, Mheshimiwa Rais alimteua kuwa katibu tawala wa mkoa wa Arusha hadi mauti ilipomkuta. Mkoa wetu wa Arusha kwa kweli tumepata msiba mkubwa sana sana sana. Nyinyi yote mnamfahamu, lakini mimi ndio msaidizi wangu mkuu hapa ofisini. Hata jana tulikuwa naye hapa ofisini kwa vikao mbalimbali na tuliagana vizuri, na leo tuliongea asubuhi tukaagana, lakini mipango ya Mungu haina makosa. Richard Kwitega hatunaye tena, ni njia yetu wote na ambayo kila mtu hajui lini, siku na saa ya jambo lenyewe.